Kama wananchi wa Kigamboni leo wanalipa kwa NSSF kwa kuvuka lile daraja, kwa nini pia madaraja mengine yasiweze pia kulipiwa? Leo tuna daraja zuri hapa linakwenda Masaki, ambako wananchi ndio wana hela nzuri kuliko hata wananchi wanaokwenda kuishi kule Kigamboni. Lakini daraja Tanzanite halilipiwi, daraja lile kule linalokwenda kwa watu ambao hawana kipato wanatoa hela. Hiki ni kitendawili na ni mazingaombwe, na lazima Mheshimiwa Waziri aweze kuiangalia. Hela ziko Masaki, ziko Oysterbay, ziko wapi? Watu hawalipi kwenye daraja lililojengwa vizuri. Kwa hiyo tubuni mfumo ambao mabarabara haya yakiharibika, pesa wananchi wanakuwa kurudisha tena miundombinu. Leo tunafeli Mheshimiwa Waziri kwa sababu tukijenga ile ni dormant project. Pesa ile haiwi tena kwenye mzunguko. Mwisho wa siku mpaka tukusanye kodi, halafu tena tujenge tena haya nini mabarabara. Na wananchi kwa bahati mbaya ndio huu ujanja ujanja, usanii, ukanjanja, kodi zenyewe hazilipwi. Ukizungumza mambo ya kodi ya kina Mzee Shaweji wanainuka, bwana siasa, nchi haiwezi kujengwa bila kodi. Na hili naomba niwaambieni ukweli kabisa. Kwa hiyo lazima tufike wakati Mheshimiwa Waziri tuweke ubunifu ambao utalisukuma taifa letu, utamsaidia Mheshimiwa Rais, watu watafanya commitment ya ulipaji wa kodi, halafu taifa linakwenda. Asiyelipa kodi hawezi kuliona taifa likiwa lina move. Leo hii TBA wanatoza kidogo hapa kwa sababu ili pia waweze kujenga miradi mingine.